Jambo beautiful people, naitwa Faiza Ally, mama watoto wawili, Sasha Mbilinyi and Lee Kalel. Ni msanii wa filamu, ni mfanyabiashara, ni mdau wa filamu, napenda entertainment. Nimezaliwa Dodoma, kwetu ni Dodoma, lugha ninayoongea ni Kigogo. So nimetoka Dodoma. Watu wameanza kunijua baada ya kuachana na Sugu, sio kabla, wakati niko na Sugu. Kuishi naye kabisa kabisa nyumba moja labda miezi 4, lakini kuwa naye tumekuwa kwa muda mrefu kuwa pamoja. Kwanza naomba nikurekebishe. Sijawahi kumfundisha mwanangu kumkashifu baba yake hata siku moja. In fact mimi na yeye wote tunampenda baba yake. Hatuwezi kumkashifu. That's very wrong. Hiyo video haipo. Kwanza mimi na Sugu hatujawahi kuongea toka siku tulivyo kutana mahakamani, ambayo it's about I think 3 years ago. Na hata kabla ya hapo, yani hatukuwaga na mahusiano ya kuongea. Baada ya kuachana kila mtu aliendelea na maisha yake. Ila zamani alikuwa anakuja anamwangalia mtoto nyumbani na yeye anaondoka, lakini baada ya kunipeleka mahakamani kuanzia pale hatujawahi kuongea kabisa mpaka leo. Mwaka jana alilipa ada mihula miwili wakati Sasha anamaliza kindergarten, na mwaka huu amelipa ada kama wiki moja iliyopita kwa kutumia, yani kuna kazini yangu huwa naongea naye, kwa hiyo aka deposit mwenyewe kutoka huko Mbeya, lakini ni ada, ila hakuna masuala mengine kama labda ya chakula, kuishi na nini na nini. So I hope kama ameanza ada maybe na mengine yatakuja. Hapo ukweli ulikuwa hivi, ni kweli alilipa ada, lakini kipindi Sasha, unajua Sasha amesoma kindergarten kipindi cha miaka 3. Kipindi chote kile nilikuwa nalalamika alikuwa halipi ada. Kwa hiyo akawa amejitokeza term 2 za mwisho katika shule aliyokuwa anasoma Sasha, akalipa ada. Sasa wakati mwanangu ameanza shule mwaka jana mwezi wa 7 ndio alikuwa ameanza shule mpya Hazina. Nikawa nimecomplain kwamba kwa nini halipi ada kwenye shule mpya. Ndo akatoa receipt alizolipa mwaka ule uliopita ambao ulikuwa tu ni term 2. Akalipa ndo akazi. Sasa nilivyo complain vile ili kujisafisha ndo akawa ametoa zile receipt. Kwa hiyo ukweli kwamba alikuwa halipi siku zote, ila alilipa hiyo mihula miwili, na ukweli mwingine mpya ni kwamba amelipa ada ya Sasha about two weeks ago kwenye shule mpya ambayo anasoma sasa hivi academic, ambao muhula wa kwanza nishaanza kumlipia mimi. Kwa hiyo alijitokeza tu ghafla tena. Ndio maana nasema sijui kama ataendelea kwa sababu bado hatujakuwa kwenye ule mfumo kwamba uhakika kwamba atalipa ada, kwa sababu ada yenyewe mpaka yani ipitie kwa watu, kama vile labda kazini wangu amshtue kwamba bwana mtoto anatakiwa hichi na hichi. Kwa hiyo sio official kwamba baba analipa, yani ile niwe na uhakika kwamba atakuwa analipa kila siku, hapana. Labda kama ikitokea uhakika huo kwa mwaka huo mzima basi nitawaambia, lakini uhakika huo sina, japo ndio hivyo anatokea sometimes anakimbia, na ni ada tu. In fact ada ni ndogo, lakini ukizingatia na matumizi ya kila siku na maisha ya kila siku ni makubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama amelipa ada, lakini bado sehemu anayocheza kwa Sasha ni ndogo sana and anatakiwa afanye zaidi. Nitaipokea vizuri kwa sababu ni baba Sasha, lakini nitamwambia haiwezekani. Kwa sababu ni kitu kizuri mtu kuleta amani, kufikiria kwamba kukufikiria kwa uzuri ni kitu kizuri. Kwa hiyo nitakipokea kizuri, wala siwezi kumuona wa ajabu. Nitaona tu ni kawaida, lakini kwa sasa hivi mimi niko kwenye mahusiano mengine, niko na mtoto mwingine, niko na ndoto zingine. Ina maana kama niliondoka kwake kwa selfish, kwa hiyo nikirudi atakuwa the same person, sio kama atakuwa amebadilika. Babake na Lee ni Marekani mweusi, anaitwa Peter, na kweli sio maarufu na hataki kuwa maarufu, ndio maana hata picha zake nikimpost huwaga simuonyeshi moja kwa moja. Hapendi maisha ya umaarufu, kwa hiyo watu hata wasitegemee kumuona kwenye mitandao, labda kama Nikiwa naye ukikutana naye ghafla, lakini sio mtu ambaye anapenda maisha ya umaarufu. Alikuwa hapa miezi miwili iliyopita na anaenda February kumuona. Kwa hiyo tunaonana. Familia yangu? Wow, familia yangu wanapenda kila ninachokifanya. They love me for who I am. Wanasema mapenzi ya kweli hayana sababu. So hawahitaji sababu za kunipenda. Wananipenda mimi. So kuhusu familia yangu hawana shida. Nina vigezo mno kushinda vya wife material. Mpaka saa nyingine nasema men are stupid sometimes cause most of married material, married women I know sio wenye sifa kama zangu za kuwa mke bora kama mimi. So najua na uwezo wa kuwa mke bora, lakini najua pia kuna waliochaguliwa waolewe na kuna waliochaguliwa kuwa single. So nina sifa nyingi sana, nina zaidi ya sifa. I can be more than a wife material.
Ila huna bahati ya kuolewa.
Siwezi kusema sina bahati kwa sababu kuna mtu anataka kunioa. In fact nikimwambia tu nioe ananioa. Lakini ndo kama nilivyokuambia, imefika wakati sitafuti mtu wa kunioa wala si unajua kuna watu wengi sasa hivi wanaona umri umeenda, ngoja tu niolewe na yote. Mimi sitaki kuolewa na yote. Nataka kuolewa na mtu ambaye kila nikimwangalia tu ananifanya nijisikie kuwa naye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.